Basi huyu ni kijana wangu wa ukweli kabisa, wanamuita Idi Studio. Huyu jamaa yeye anapatikana pale Kongeo Hedaru. Kwa hiyo pande za Hedaru kule Kilimanjaro, basi unapofika hapo kwa Idi Studio ni mtaa wa Kongei, mkabala kabisa na barabara kuu ya Moshi Tuda. Pia huduma za saluni zipo, flash UG, memory card safi, kadrida, VGA cable, faster charge. Unampigia namba za simu ambazo unaziona kwenye tangazo hili. Ni makao makuu ya Movie Hedaru. Unampigia namba za simu hizi hapa. Ni Idi Studio. Kwa hiyo ukiwa pande za pale Hedaru haupati shida, au sio? Huduma zetu za single pamoja na season kali. Ni makao makuu Hedaru, ni Idi Studio hapo. Ni maeneo ya Kongei. Huu ni chale yangu ukweli kabisa, hana shida na mambo haya. Kwa hiyo huduma zetu kwa wakazi ambao wako pale Hedaru Kilimanjaro, msipate shida. Mpigie namba za simu jamaa. Na mambo hayo. Unajaza mzigo wa jumla pamoja na rejareja, single pamoja na season kali, hakuna shida. Namba 39 picha wanaita Zuchu kutoka WPS. Twende sawa. Big up sana chale yangu ukwe ED Studio, tuko pamoja sana mtu wangu, sio na shaka, au sio? Twende sawa. Basi mambo ni mazuri kabisa, kuna tatizo au sio? Tunaendelea kusogea mbele kutoka WPS Wasafi. Haraka haraka tu picha ishe, tuanze picha nyingine nzuri. Hiyo picha ambayo itakayokuja ni picha nzuri sana. Baada ya hii, white beans small intestine absorb this element to build gene in bone marrow.
ถั่ว ไขกระดูก
Mambo ya biology. Mambo
เลือด เอ้ยธาตุเหล็กที่อยู่เสริมการดูดซึมธาตุเหล็กก็คือวิตามินซี
biology, binti anajisomea kweli kweli. Si anataka kuwa nesi. Nesi unatakiwa kujua hesabu, physics, chemistry, biology, mambo ya Kiingereza, mambo hayo. Vitu kama hivyo. Ajira nje nje.
ตะหลิวลูก
Taliwidia, njoo ule. Hey, Diko. Binti yuko bize kwenye kusoma.
ตะหลิวลูก
Taliwidia nini sasa? Nini? Yaani akifanya usafi ikiwa hivi nini na nini, mambo mchungu mzima. Yeye ni kitabu tu, hawazi kitu kingine mjomba. Hata akipiga mswaki mjomba, ni kufungua hivyo vitabu vya biology, mambo ya biology. Akaona safari akiwa kwa babake kule. Baba anashangaa huyu binti da. Anafanya kulishwa. Mambo ya kukazana, mambo ya shule, school.
โอ๊ยโอ๊ยทุกคนนะ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
Unaona eh?
โอ้ดีดี
Yaani kwenye mazoezi vitabu. Gudi gudi gudi. Turbo anafanyia message.
เข้าใจนะ
Na mambo haya. Twende bonge na ndo kama hivyo. Endelea. Dogo anapenda raha, yeye yuko na baiskeli.
อีซัลเฟอร์ไดออกไซด์
Bwana fanya usafi. Sogea. Hata bonge na anapiga kitabu balaa. Unaona eh? Na anajitahidi balaa. Hakuna kulala. Kulala ni kwenye vitabu. Umeona eh? Unapiga mbonje hapo kwenye kitabu. Usingizi hapo hapo sebleni. Huko kwenye maswimming, wapi kila mahali wako umetulia.
แต่ถ้ารอบนี้ยังสอบไม่ติดอีกทำไงดีวะแก
Hivi nimesoma kila kitu kwa sasa hivi. Sijui kwamba mtihani unaofuata nitafeli, maanake kumbe nalo lilizela kufeli hili.
สอบใหม่
Akaambia ni kuendelea kurudia tena kusoma ili kurudia mtihani kufanya vizuri. Vipi? Ndio kwamba unataka usome mahali ambako Tenten yupo? Akaambia sio kama hivyo. Then kwa nini unajitumua namna hii?
เพราะว่าฉันอยากเรียนที่นี่
Yaani nasoma kwa sababu ya hii.
เพื่อตัว
Yaani kwa sababu ya kusoma.
ฉันจะทำให้ใครๆเห็น
Ili aingie hiyo sehemu kwamba muonyeshe kila mtu kwamba anaweza kufanya. Si ndo maana yake?
เอาที่นี่ เพื่อตัวแกเองไม่ใช่เหรอ
Anaweza. Na wewe pia unatakiwa uingie wewe kivyako.
จริงว่ะ
Unaona, usiingie kwa sababu ya mtu.
ฉันเริ่มชอบ
Akaambia hata mimi nimeshaanza kupenda. Hii mastaili yako hii.
ใครจะไปรู้ว่าคนอย่างฉันนี่นะจะไปเป็นพยาบาลได้
Nani angelijua kwamba mtu kama mimi naweza kuwa nesi? Akaambia tena wewe unafaa kwa sababu unaweza kubeba hata wagonjwa. Hebu angalia figa yangu, Mungu wangu.
บางทีความ มันก็ต้องมีคนนำพาเนอะสำหรับเรื่องเนี้ยฉันจะคิดว่าเทนเทนเป็นแค่คนนำความฝันมาให้ฉัน
Figa yako ni kubeba wagonjwa. Yaani manake Tenten yeye tu ndio amemletea ndoto kwenye akili yake. Alikuwa ana kitu kama hiki.
อะไรพี่ลึกอะ
Unapenda kuongea mambo kama hayo wewe.
เพื่อนแกอะ
Kwa sababu mimi ni rafiki yako.
เพ้อเจ้อว่ะ
Mshenzi wewe.
โอ๊ยแก ใหญ่ขึ้นปะเนี่ย
Inauma. Yaani tumbo lako linakuwa kubwa.
อะไรพวก นี้สิ
เด้งดึง อะ
Ndio maana yake uache kula mavitu na kunipanipa mavitu ya kula. Tuendelee kusoma. Maana yake da, mimi naogopa mtihani kweli. Baadaye walipokuwa wameingia kwenye mtihani, binti alifanya ibada kwanza. Mungu amsaidie. Na mambo hayo.
ได้อะแต่ว่า มีข้อที่มันไม่มั่นใจบ้างปะวะ
ข้อสอบยากปะ ไม่ ซีเว้ย กาเว้ย ตะหลิว
ก็มี อยู่นะ
We Taliu. Taliu.
ไงทำได้ไหม
Nini mambo anakwendaje? Ah baba, na mimi nimechoka. Mbona mambo haya?
โอ้โอ้อืมตะหลิว หรือเปล่า
Taliu.
ก็ ทุกข้อนะ
Vipi, uko tayari kufanya hii? Akaambia naona, yani naona kama vile na nimeshajua kila jibu la huyu hayo maswali yatakuwepo kwenye mtihani. Maanake kwa jinsi alivyokuwa amesoma
ไม่ว่าผลจะออกมา อยู่เต็มที่สุด
vyote itakavyokuwa kwenye matokeo, basi ni tayari kabisa najikuta amefanya vile ambavyo inavyotakiwa. Yaani kwa kila hali namna ndio kama hivyo. Anaambia King, hebu njoo.
หิว
Na njaa.
มาก
Very much. Huyo mwingine ndo kabisa ana njaa kufa mtu.
ดีไหม
Basi ngojeni watafutieni chakula safi, chakula kitamu.
ปวดปล่อยสมองแม่งบวมมาเป็นพุงแล้วเนี่ย
Kwa hiyo mshenzi huyo, samani.
ตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว
กินอะไรดีอะ
Huyo ni mtu amekuja kufanya mtihani unakuja kulalala kidesign namna hii. Pumbavu. Basi kumbuka wanasubiri matokeo kwamba jinsi mambo yatakavyokuwa ndivyo jinsi itakavyokuwa.
ของไปก่อน เดี๋ยวไม่รอ
Jamani, hebu nisubirini bwana.
อ้ามแปวมีอีกเยอะไอ้ครัวไปคนมาเร็ว
Vyakula viko vya kutosha. Na mambo haya. Kuna samaki, ubwabwa.
ขอบใจลูกขอบใจลูกขอบใจลูก
Basi kuleni vyakula vitamu. Kuleni. Lezi iti.
อย่าเพิ่งค่ะทุกคน ไม่ได้ ไหน ยี่เนี่ยก็สอบเสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยยุยเนี่ยก็เลยมีของขวัญมาให้
Bado. Kwa nini? Kuna zawadi ambayo binti anataka kutoa kwa sababu marafiki zake kwa siku ya leo ndio wamemaliza kufanya mtihani. Hii ni kwa Taliwi, hii ni kwa ajili yako.
สวยและยังน่ารักใจดีด้วย
Basi si wewe tu sio mrembo. Wewe ni mrembo alafu isitoshe wewe una roho nzuri.
แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยนะภูมิใจนำเสนอมากเลยฉันตั้งใจมากเลยนะเว้ยจริงๆ
เฮ้ยอันนี้ฉันตัดเองกับมือเลยนะ
เฮ้ยแก
Kila mtu alikula zawadi yake nzuri.
แล้วก็ลายกล้วยอย่างเงี้ย
Nafikiri kwamba inakufaa. Mbona iko tight?
เห็นไหม
Isije kubasti.
Vipi? Baba inampendeza kweli kweli. Kila mtu alipewa cha kwake kulingana na jinsi ilivyo. Sasa wengine anachekwa. Huyo anachekwa. Eh?
ฉันภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเว้ย
Basi bafuni tafadhali elekea huko. Kings Court ndio kama hivyo. Wanasubiri majibu baada ya kufanikisha kufanya mtihani wao wa mwisho. Binti uko serious kweli. Jamaa akipita wala haongei chochote. Yana anachotaka, anasema hivi ndivyo ambavyo wewe tenten. Yanamfanya ubinti ili afaulu afikie malengo yake. Ndoto zake ziwe kweli. Baada binti kumuita jamaa kamsubiri.
อีก2 วันผลสอบก็จะออกแล้ว ฉันพยายามมาก
Yaani ndani ya siku mbili majibu ya mtihani yatatoka.
สุดเท่าที่เคยพยายามมาเลย
Amejaribu kila liwezekanalo.
ต้องเป็นห่วงนะ
Lakini usiogope.
ต่อไป
Kuanzia sasa hivi
ฉันจะไม่ขอเป็นภาระ
mimi sitokuwa mzigo wako tena. Si ndo manake?
วันนี้
Leo nimekuja kukuambia
ฉันจะมาบอกเธอว่า
kuna kinoti binti alikuwa akikagua kule, akawa amekileta hapa kwa jamaa. Kilikuwa kiko kwenye yale maua.
แล้วนะ
Kwa hiyo alimrudisha akamwambia usinisubirie tena mimi. Si ndo manake? Usinisubiri. Vyote vile matokeo atakavyokuwa.
ฉันจะสอบได้
Nitafaulu, nisifaulu.
ต่อไปนี้เราไม่เกี่ยว
Kuanzia sasa hivi
ฉัน
hatuna mahusiano yote mimi na wewe.
ขอบคุณเธอนะ
Basi nashukuru kwa yote uliokuwa umenifanyia hivi kabla. Anaongea huku karao kana muuma. Binti akampa mgongo mshikaji. Anataka msikie jamaa. Na hakuna hatua mbaya ya mapenzi kama hiyo hapo. Maanake hawa kike wakiamua, we binti na hatua zake taratibu namna hiyo. Si mchezo. Afaulu asifaulu hawahusiani na jambo lolote lile. Ndio maana yake mzee baba. Tuangalie episode ambayo inafuata hapo, au sio? Hiyo itakuwa ni episode ya
มีอะไรในใจหรือเปล่า
39.
เกี่ยวอะไร
Twende tukaangalie 40. Hiyo ni 39, twende tukaangalie episode ya 40. Hakuna shida. Sasa hivi tunamaliza. Baada ya picha hii kuna picha nzuri sana. Ndio mambo haya. Hivi ni vigongo ambavyo mdhamini wake mkubwa kabisa ni Mafia Empire. Hana shida. 40 inafuata, hiyo ni 39. Karibu.